Yubox TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amegawa magari ya kubebea wagonjwa na vifaa tiba, tukio ambalo limefanyika leo Oktoba 28 mwaka 2023 katika ukumbi wa JNICC jijini Dar es Salaam. Katika tukio hilo amewataka watumishi kuzidi kutunza vifaa hivyo, kwani serikali inatumia gharama kubwa kuhakikisha huduma za afya zinakuwa nchini Tanzania. Aidha, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amehudhuria uzinduzi wa ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria nchini Tanzania kwa mwaka 2022.
Ifanyiwe maintenance kwa wakati, kwa sababu miezi 3 mkiturudia vifaa vimekufa, hatutawaelewa. Mapesa yaliyotumika ni mengi mno. Lengo ni kukuza na kutoa huduma zaidi kubwa kwa wananchi, kupunguza influx Dar es Salaam na kupeleka nje. Ndio maana tunaleta vifaa vya kisasa kabisa ngazi za vituo huko. Kwa hiyo kazi vitunzeni, mtoe huduma kwa wananchi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa naomba uje ukabidhi vifaa tiba kwa RMO wa Rukwa na RC wa Rukwa. Hawa hii kwa niaba ya mikoa yote na kwa niaba ya RMO wote, na hili jambo pia tuta. Mheshimiwa Makongoro, sogea, uwe na furaha.
Kutokana na kwamba hakuna.
Naam, akishakabidhi tutapiga makofi mengi sana.
Pesa hiyo hiyo ya COVID tukasema sasa COVID maana yake ni kupeleka huduma za afya huko chini, kinyume na wenzetu ambao walinunua maski na vaccination na madude gani. Sisi tukasema hapana, tununue vifaa viende huko vikasaidie watu ngazi ya chini. Vifaa ni hivi hapa pamoja na vingine ambavyo aidha mmeshapata au vinaletwa, na vifaa hivi ni vya kisasa kabisa. Hata uende Marekani leo watakupima na hivi hivi, hata uende wapi utapimwa na hivi hivi. Sasa viko kwetu Tanzania, tunaomba mkavitunze, mkavitunze, vitumiwe na watu waliofundishwa kuvitumia, sawa eh? Vikatunzwe, vitoe huduma kwa watu wengi. Hivi vifaa mmesikia mabilioni yaliyotajwa hapa. Kwa hiyo kama wazalendo, kama Watanzania, tunajenga nyumba yetu, nendeni kavitunze hivi vifaa. Sawa babangu, hongera sana na kukabidhi.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.